Taharuki mtaani kwa kila mtu anazungumza lake.
Wewe nani kakuleta hapa nyumbani? Si nilikwambia usirudi hapa? Umekosa sehemu ya kukaa? Naomba unisikilize. Hapa ukai. Naomba urudi ulikotoka. Nani kakuruhusu ukae barazani kwangu? Naongea na wewe. Nitakuja nikuzibue makofi wewe. Unaniona kinyago eh? Ninapoongea unaniona kinyago? Naongea na wewe. Nani kakurudisha hapa nyumbani kwangu?
Mimi ndo nimeruhusu aje humu ndani. Ulikuwa unasemaje?
We mama kichaa, ndani ya nyumba yangu unaingiza watu wachafu kama hawa. Wewe mwenyewe tu nakuona kama takataka humu ndani. Si ufanye uondoke. Naomba ukachukue mabegi yako uondoke humu ndani, sikutaki.
Hebu rudia hiyo sentensi.
Hujasikia? Narudia tena. Wewe ni takataka.
Sikilize nikwambie. Humu ndani wewe ni muolewaji. Alafu huku ndani ni kwa mtoto wangu. Sasa nitakula na wewe sahani moja mpaka nihakikishe umetoka humu ndani. Sijui unanielewa? Ulikuwa unanichukulia unaniweza sana, si ndio eh? Sasa mimi siko kinyonge kama unavyonidhania.
Umefanyeje? Umenipiga kofi mimi? Subiri, nitakuonyesha. Na mtoto wako hatarudi hapa ndani kamwe. Tutaonyeshana. Sio kama nakuogopa kukurudishia. Hapana, ila nakuandalia tukio hutakuja kuamini. Nipisha.
Mwenyewe kimbaumbau nyama hana, alafu anakuwa analeta dharau hapa.
Mama, mimi nilikuwa naangalia tu mchezo unavyoenda.
Hivi anatuonaje huyu? Hebu tuendeni ndani.
Ayulikanika kutwa na nini?
Taharuki mtaani kwa kila mtu anazungumza lake. Kijana aliyekuwa na hekima leo kawa wa majalalani. Amekumbwa na nini haijulikani, ameleta kilio kwao nyumbani. Na kutafuta mwanangu, mama yako sina amani bila kukuona. Uko wapi kinyota wangu? Uchungu wa mzazi kwa mwanae. Mwanangu rudi nyumbani. Nakuita
We kitunguu. Huyu si kinyota huyu.
Ndio nashangaa kinyota tangu lini akawachiza na kama jalalani kama hivi.
Jamani maskini. Binadamu wabaya. Huyu mkaka anaga hata mambo mengi.
Jamani. Nini kimemkuta huyu? Hem, subiri udugu wangu. Mimi hapa hii taarifa lazima nipate vizuri. Twende nyumbani kwanza nikaupate umbea vizuri vizuri. Makubwa.
Sawa, yote yatapita, Mungu Baba atakurudisha. Hili nalo litapita, Mungu Baba atasahihisha. Kutakuwa sawa, yote yatapita, Mungu Baba atakurudisha.
Sasha. Sasha, nimekuita mara mbili. Na kuagiza uende nyumbani kwa Kiwembe ukautafute mdoli kwa njia yeyote ile, uhakikishe unaupata. Na baada ya hapo unatakiwa uwapatie familia yake, kisha uambie Wazingatie masharti utakayowapa. Umenielewa? Wamtafute Kinyota, endapo atakapomuona ndipo waweze kuichomoa ile sindano.
Sawa da mzuri, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa Sasha, na imani kazi unaiweza.
Ndiyo da mzuri.
Mimi kwa sasa hivi narudi ujinini, kuna kazi natakiwa nikaifanye kule, lakini tupo pamoja. Na huu hapo utakuwa ni ulinzi wako. Nyosha mkono kulia.
Ayulikani kakutwa na nini au kimempata nini?
Unaweza kwenda.
Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyima raha.
Sasa huyu mdoli subiri nikamficha huko mbali, manake hawa nishaona wanauhangaikia waupate ili ndugu yao apone. Sasa tutakomeshana hapa, hakuna kupona mtu hapa, ni kushindiliana tu.
Moto unawaka, machozi ya vilia kwa ndani, amejawa na mashaka, sikujua baba haonekani. Kiwembe una roho gani? Kiwembe una ubinadamu? Ingekuwa amri yangu yani, ningekuchinja mimi kunywe damu. Dada mzuri, fanya jambo basi, Kinyota arudi nyumbani, mama yake na
Vipi? Safari ya wapi?
Mkuu, naenda huko polini kuuchimbia huu mdoli, manake pale ndani nishaona pameshakuwa zesheni saa hizi. Chuchu anautafuta mdoli, yupo mule ndani. Sikujua anautafuta mdoli, wifi anautafuta mdoli, mama mkwe anatafuta mdoli, majini nao wameungana na binadamu wanatafuta mdoli kama hawana akili. Nikasema hapa watauona tu, nenda kuuchimbia huko polini.
Pole, ila hongera. Sasa mimi nakushauri jambo, naomba unisikilize. Ni vema huyo mdoli unipe mimi nikuhifadhie, kwa sababu najua mimi nikikuhifadhia huyo mdoli atakaa kwa amani na utulivu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kwangu, hata huyo mjomba wangu siku hizi nyumbani kwangu hafiki.
Sawa mkuu, lakini mkuu, yule nani Chuchu sana kujaga pale kwako.
Nisikilize mimi, niamini, mimi si mkuu wako. Ni vyema huyo mdoli unipe mimi nikuhifadhie, pasipo malumbano, pasipo migogoro. Atakaa kwa amani na utulivu, na jambo lako litaendelea hivyo hivyo.
Jua ni mtoto mzuri anayempenda Kinyota.
Sawa.
Kiwembe.
Mkuu, nakuamini. Huo mdoli uhifadhi vizuri, si unajua maisha yangu yapo hapo.
Nimekusikia. Kwa kuwa unaniamini, endelea kuniamini. Sasa nilikuwa naelekea hapo sokoni mara moja, ila kwa kuwa tumekutana si mbaya, mimi nitaelekea safari zangu. Cha kufanya wewe, rudi nyumbani.
Basi sawa mkuu, baadaye.
Basi sawa, tutaonana. Hebu alafu kuna kitu nataka nikwambie. Ni vyema jioni uje. Nataka kuna vitu nikuapishe, kwa sababu ninapoona umefikia kwenye yale malengo yangu ambayo nilikuwa nikiyahitaji.
Sawa mkuu, kwenye hayo mambo ninavyopenda kuapishwa ili niwe wa juu zaidi. Ha, chapu tu.
Sawa.
Mm. Mm.
Kajichanganya tena, kajichanganya pakubwa sana.
Au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini.
Sio mwingine ni yule yule director wako mzoefu anayetoa vitu vikali, Director Moses. E bwana, wengi wanapenda kunifahamu kwa jina la Kinyota kwenye series ya Chokoraa. Nipo pembeni hapa na Kiwembe, tunaenda kuwapa maelekezo mafupi tu tusiwachoshe. Nataka kutoa maelekezo kuhusu chaneli yangu mpya ambayo nina post series yangu mpya kabisa inaitwa Nyungu ya Nyoka. Chaneli hiyo YouTube inapatikana kwa jina la Kinyota Brand. Wewe unayetusupport katika series ya Chokoraa, pia ni kuombe kwa moyo mkunjufu kabisa shabiki yangu, nenda ukaifuatilie Nyungu ya Nyoka kwenye chaneli yangu mpya ya Kinyota Brand. Kule na penyewe tunafanya vizuri vizuri kama tunavyoendelea kufanya hapa. Pia tuna chaneli nyingine inaitwa Kinyota Plus. Kule tuna series inaitwa Mtoto Jini. Ehe, sasa nyinyi ndio mnayetusupport, nyinyi ndio mnasababisha sisi tuendelee kufanya vitu vizuri. Tunawaomba mwende mkatusupport katika chaneli hizo mbili, Kinyota Brand na Kinyota Plus, huku tukiendelea na series nzuri pendwa ya Chokoraa, ndo kwanza imefika patamu. Nipo na Sterling ya adui anaitwa Kiwembe. Jamani tunawapenda sana, tusiwachoshe sana. Unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi nawaambia hivi, waende wakaangalie Nyungu ya Nyoka kwenye chaneli Kinyota Brand. Alafu waende wakaangalie Mtoto Jini kwenye channel Kinyota Plus, na huku tukiendelea kuangalia movie yetu pendwa ya Chokoraa. Asanteni sana, nawapenda sana.
Ewe shabiki, nakupa fursa ya kuzungumza na mimi muda wowote ule, kunipa mawazo na ushauri pia. Ni nini tufanye, ni nini tuongeze. Piga simu kwenye akaunti zangu hapo, kuna namba za simu. Piga simu, tutazungumza vizuri, tutabadilishana mawazo. E bwana, Chokoraa ndo kwanza imechangamka.
Kweli umeutafuta mdoli kwa umakini sana?
Ndio nimeutafuta kwenye nguo zake, kwenye mikoba, mdoli haupo. Yaani kiufupi ni kwamba humo ndani mdoli hamna. Kuna sehemu tu amepeleka mwenyewe kaenda kuficha.
Mama, tunafanyaje sasa? Maana hii issue ishakuwa ngumu tayari.
Mwanangu, mimi mwenyewe hapa sielewi. Yaani ni rahisi kuvurugwa kwa sababu nilitegemea huo mdoli utakapopatikana, mwanangu Kinyota nitamuona na atarudi hapa nyumbani. Yaani nashindwa kabisa kuelewa mwanangu.
Kama imeshindikana kuupata huo mdoli, Kinyota tutazidi kumkosa. Hapa inatupasa tuupate mdoli, kwa sababu tusipoupata huo mdoli, Kinyota hali yake itazidi kuwa mbaya na pengine tusimuone kabisa hapa mtaani kama ilivyokuwa sasa hivi kumpata shida.
Hai! Watu watatu nawaona mupo kwenye kikao, munautafuta mdoli. Sasa subiri niwaambieni tu, mdoli hamutaupata kamwe. Mama mkwe, tumbo la uzazi linakucheza eh? Naomba tu nikwambie, mtoto wako hatapona kamwe na utamuona. Labda unisujudie. Mama mkwe, mkwe wako mimi.
Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu walimwita.
Mama, hivi mmemsikia alichokiongea huyu? Mbona anajiamini sana?
Mwanangu, nimekisikia alichokiongea.
Yaani hapa inabidi tujipange, maana Kiwembe ni amejipanga.
Mama, ngoja kwanza mimi nifike nyumbani kwangu, alafu baadaye tutajua nini tufanye, maana tushakuwa hatuelewi tayari.
Basi sawa mwanangu.
Kiberiti, baadaye.
Inahuzunika, Kinyota umekutwa nani? Hey, hey.
Jamani ndugu zangu, mbona mkutoa taarifa kama mnakuja?
Surprise dadangu. Kwanza kabla ya yote, hapa mimi na ubu umenikaa hapa, yani hapa nilipo siwezi hata kupumua. Nimeuona ila nataka unipe maelezo zaidi. Muda tunatoka huku tumekutana na Kinyota. Ila kwenye hali niliyomwona nayo ni mtu anaonekana ni chizi, tena chizi wa muda mrefu sana. Nini kimemkuta?
Ndugu zangu, kweli Kinyota anaumwa na anaumwa ni muda mrefu sana. Alilogwa na mtu aliyofanya yote hayo ni mke wake.
Mke wake? Kwa nini?
Kwa kweli mimi mwenyewe siku ya kwanza namuona Kinyota niliumia sana wadogo zangu, na kibaya zaidi nilimkuta mke wake anamtazama akiwepo kwenye matakataka. Alafu katika hilo hilo tukio nilimkuta mke wake hapo hapo kasimama, namwangalia tu anamtazama. Nikamuuliza, kwani vipi huyu si mumeo? Akaniambia ndio ni mume wangu. Nikamwambia kwani kapatwa na nini? Alichonijibu yani sikumuelewa kabisa, na akanitolea maneno makali mno.
Wewe huyo mwanamke mbona ana roho ngumu kiasi hicho?
Na kipindi namuuliza aliniambia kuwa wameachana na sijui tatizo ni nini.
Niwaambie kitu wadogo zangu, hayo mambo mengine ni ya mke na mume, pengine kuna majambo yao wenyewe binafsi, kwa hiyo sio vizuri kuwaelezea elezea.
Hata kama tumwangalie mtu anakula mchanga yuko majalalani, ndo hata kama mna chuki binafsi kweli.
Sawa dadangu. Kwa hiyo sasa tuendeni nyumbani, kwa sababu mimi nilikuwa naelekea huku. Nyumbani naenda kuwapikia.
Hebu subiri kwenda kuchukua mboga gani?
Mboga gani zaidi ya mboga za majani?
Turudi ukanichinjie kuku.
Sawa.
Sasa tuachane nayo. Mimi naona nishachoka kukaa hapa njiani.
Na mimi naona mdogo wangu umechoka sana.
Hapo kidogo ndio umesema bwana, beba la kwangu, mama mimi ndio nimechoka kuliko yoyote.
Dada nisaidie mimi begi bwana, usimsaidie huyo.
Bwana huyo hata hajachoka kama nilivyochoka mimi.
Tukifika hapo mbele nitakusaidia pia, sawa? Usikasirike bwana.
Anachomwa najua anapa kwenda kilio. Kilio upande wake. Kinyota kakuloga nani ukauke kwa watu.
Acha kuhuzunika sana. Kila kitu kwa sasa hivi kishaisha.
Dada mzuri, una maana gani kusema hivyo? Mbona unaniongelea kimafumbo afu unatabasamu? Sikuelewi.
Utanielewa tu. Kila kitu kimeshaisha. Na kesho jiandae kwenda kumpokea Kinyota.
Kwenda kumpokea Kinyota? Wapi tena dada mzuri? Kwa sababu Kinyota ni chizi na tangia tupotee hatujawahi kumuona kabisa. Alafu kingine, na jitihada zote tulizofanya kutafuta ule mdoli, lakini imeshindikana. Hatujafanikisha kabisa. Mule ndani mdoli haupo, hatujauona.
Mdoli tayari upo na kesho mtakabidhiwa, ila kwa masharti. Mtakapokabidhiwa huo mdoli, hakikisheni mnamtafuta Kinyota popote pale alipo, na mtakapomuona ndipo mtaweza kuchomoa ule mdoli sindano. Hivyo basi, baada ya kuchomoa sindano, Kinyota atadondoka chini na kupoteza fahamu. Hakikisha msije mkapiga kelele yeyote. Mtakapopiga kelele, mtakuwa mshaharibu kila kitu.
Sawa dada mzuri, nimekuelewa sana na ndio maana nakupenda. Nitahakikisha hakuna hata mtu mmoja atakayepiga makelele, kwa sababu ili tuweze kumuokoa Kinyota.
Sawa Chuchu, unaweza ukaenda.
Taharuki mtaani kwa kila mtu, anazungumza lake. Kijana aliyekuwa na hekima leo kawa wa majalala.
Mkuu, za saa hizi?
Salama, karibu.
Asante mkuu, ndo nimekuja.
Kwenye jambo letu lile ulioniambia mchana.
Mimi si nilikwambia kwamba mpaka jambo lile nilitengeneze, tulivyokutana pale, mpaka jambo litengeneze, nitakuja tutarekebisha.
Mkuu, mimi na wewe si tumekutana pale njiani wakati nimekuambia napeleka huu mdoli kwenda kufukia polini, ukaniambiaje? Ulete nikautunze mimi, alafu jioni njoo nikuapishe. Ndo nimekuja hapa kuapishwa.
Mimi tumekutana?
Mkuu, subiri kwanza. Bwana mkuu, mimi na wewe hatujawahi kutaniana hata siku moja. Kwa hiyo ukiwa unaongea hivyo unajua unanichanganya. Mkuu bwana, kuwa serious na hili jambo. Mimi nataka niapishwe.
Kiwembe, mimi leo nyumbani kwangu sijatoka. Toka tulipoachana muda ule pale, nikakwambia naenda nyumbani kutengeneza mazingira, akikaa sawa basi tutakuja tulifanya jambo. Sijatoka paka hivi ninavyozungumza. Sasa umekutana na mimi wapi?
Mkuu, subiri kwanza. Ina maana wewe sio niliokupa mdoli?
Toba! Umekutana na jini.
Ngoja kwanza. Mkuu, ina maana mdoli nimemkabidhi jini?
Sio mwingine ni yule yule director wako mzoefu anayetoa vitu vikali, Director Moses. E bwana, wengi wanapenda kunifahamu kwa jina la Kinyota kwenye series ya CHOKORAA. Nipo pembeni hapa na Kiwembe, tunaenda kuwapa maelekezo mafupi tu, tusiwachoshe. Nataka kutoa maelekezo kuhusu chaneli yangu mpya ambayo nina post series yangu mpya kabisa inaitwa Nyungu ya Nyoka. Chaneli hiyo YouTube inapatikana kwa jina la Kinyota Brand. Wewe unayetusupport katika series ya CHOKORAA, pia ni kuombe kwa moyo mkunjufu kabisa shabiki yangu, nenda ukaifuatilie Nyungu ya Nyoka kwenye chaneli yangu mpya ya Kinyota Brand. Kule na penyewe tunafanya vizuri vizuri kama tunavyoendelea kufanya hapa. Pia tuna chaneli nyingine inaitwa Kinyota Plus. Kule tuna series inaitwa Mtoto Jini. Ehe, sasa nyinyi ndio mnayetusupport, nyinyi ndio mnasababisha sisi tuendelee kufanya vitu vizuri. Tunawaomba mwende mkatusupport katika chaneli hizo mbili, Kinyota Brand na Kinyota Plus, huku tukiendelea na series nzuri pendwa ya CHOKORAA. Ndo kwanza imefika patamu. Nipo na Sterling ya adui anaitwa Kiwembe. Jamani tunawapenda sana, tusiwachoshe sana. Unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi nawaambia hivi, waende wakaangalie Nyungu ya Nyoka kwenye chaneli Kinyota Brand. Alafu waende wakaangalie Mtoto Jini kwenye channel Kinyota Plus, na huku tukiendelea kuangalia movie yetu pendwa ya CHOKORAA. Asanteni sana, nawapenda sana.
Ewe shabiki, nakupa fursa ya kuzungumza na mimi muda wowote ule, kunipa mawazo na ushauri pia. Ni nini tufanye, ni nini tuongeze. Piga simu kwenye akaunti zangu hapo kuna namba za simu. Piga simu, tutazungumza vizuri, tutabadilishana mawazo. E bwana, CHOKORAA ndo kwanza imechangamka.
Taharuki mtaani kwa kila mtu anazungumza lake. Kijana aliyekuwa na hekima leo kawa wa majalalani. Amekumbwa na nini haijulikani, ameleta kilio kwao nyumbani. Na kutafuta mwanangu, mama yako sina amani bila kukuona. Uko wapi Kinyota wangu? Uchungu wa mzazi kwa mwanae. Mwanangu rudi nyumbani, na kuita wewe mama, na kutafuta, uko wapi? Fanya urudi uniambie, nani alokutendea huo ubaya? Kwa Muumba na kuombea upone haraka Kinyota mwanangu, Litapita, Mungu Baba atasahihisha, utakuwa sawa, yote yatapita. Mungu Baba atakurudisha. Hili nalo litapita, Mungu Baba atasahihisha, utakuwa sawa, yote yatapita. Mungu Baba atakurudisha. Maumivu yaso kifani kwa siku jua, msaada wake huonekani. Anachomwa na jua, hana pa kwenda kilio. Kilio upande wake.